Wameshasimama tayari kuanza mapambano.
Kwa jina naitwa Onesmo Mkepule. Mimi ndiye mbunifu wa mchezo wa mpira unaoitwa Pakua Pakua.
Mchezo huu hauna goli, hauna beki wala golikipa. Na asante. Toa pasi.
Mchezo niliougundua mwaka 2021, wilaya ya Kilolo, mkoa wa Iringa, nchini hapa Tanzania. Mchezo huu, sababu ya kuita hivyo, sababu ya kuita mchezo wa pakua pakua ni kutokana na namna unavyochezwa. Unachezwa kwa viganja pamoja na magoti na una sheria zake. Kwa hivi nimebuni mchezo, nimebuni sheria za huo mchezo, nimebuni mazoezi maalum kwa ajili ya huo mchezo, lakini pia nimebuni jenzi maalum kwa ajili ya huo mchezo, pia na mpira. Kuna mpira maalum, nimeubuni mpira maalum kwa ajili ya mchezo huu. Mchezo huu una tamaduni, umebeba tamaduni za Kitanzania, hasa ukizingatia kwamba shughuli zetu nyingi tunazozifanya tunazifanya kwa mikono na kwa akili, kwa mikono na kwa akili, kwa sababu kiteknolojia ndio tunaendelea ku advance, hatuja advance, tunaendelea, tunajitahidi kupiga kasia katika teknolojia, katika uwanja wa teknolojia. Bado hatujafikia kushahabiana au kufanana na wenzetu kama Marekani, Kenya na South Africa na kwingineko. Kwa hiyo lengo la kuubuni mchezo huu kwanza ni kuiambia jamii ya kimataifa kwamba Tanzania kuna vipaji, Tanzania kuna vipaji, Tanzania kuna watu wanaoweza kufikiri wakaja na mawazo mapya yenye tija kwa taifa letu. Kwa hiyo mchezo huu ndio unaokwenda kututangaza kimataifa, unakwenda kututangaza kimataifa, kututambulisha kimataifa kwamba mchezo huu unamuelezea Mtanzania na shughuli na utamaduni wake, unaelezea shughuli anazozifanya kila siku, kwa sababu tunainama na kuinuka, tunainama na kuinuka. Shughuli zetu nyingi tunainama na kuinuka. Mfano wakati wa kulima, wakulima wengi huinama huinuka, huinama huinuka. Lakini pia unapo baada ya kuvuna, mkulima baada ya kuvuna mazao yake, baada ya kuvuna mazao yake mkulima huyatawanya, huanika juani. Anapoanika lazima anainama, mwingine atapiga magoti, ndipo ataanza kutawanya, ataanza kutawanya yale mazao yake. Lakini ukija kwa mvuvi, mvuvi pia anainama, anapotupa jarife baharini au mtoni au ziwani, anainama, anainama. Na anapovuta sasa ile jarife, ile nyavu anapoivuta lazima ainame, anapovuta lazima ainuke. Ukija kwa uwindaji, nao hivyo hivyo, kwa sababu nchini Tanzania kuna jamii zinaishi kwa uwindaji, Kuna jamii za wafugaji, za uwindaji, Tuna wakulima, asilimia kubwa ya Watanzania ni wakulima. Unaona? Wakulima na wafanyakazi. Hata sisi wenyewe wafanyakazi tunainama tunainuka, tunainama tunainuka. Kwa hiyo ni mchezo uliosheheni mila na desturi za Kitanzania. Ni mchezo nilio ubuni nika ukochi, kwa maana kwamba kuufundisha. Mpaka sasa nimefundisha shule tatu, na nimeubuni mwaka 2021, lakini rasmi nimeanza kuufundisha hapa kata ya Mahenge, Ilima Sekondari, Ilima Sekondari, Ilindi shule ya msingi, shule ya msingi Ilindi na shule ya msingi Magana. Wameupokea kwa hamu kubwa, kwa shauku kubwa, na ni mchezo ambao unakubalika sana. Watoto wetu wanaucheza, wanaupenda sana. Wanaupenda sana, na walimu wengi wanaupenda, walimu wengi wanaupenda, wananchi pia wa kawaida wanapenda kujifunza huu mchezo, kuushuhudia huu mchezo. Na walio wengi wamekuwa wakiniuliza kwamba nilifikiria nini mpaka kuja kubuni mchezo kama huu. Lakini dhamira yangu ya kuja na mchezo huu mpya, moja, kuitangaza nchi, sio tu kitaifa, kimataifa. Mbili, kutoa ajira. Mchezo huu unakwenda kuajiri Watanzania wengi, wanakwenda kupata kipato chao kupitia mchezo huu. Tatu, kuidhihirishia jamii ya kimataifa kwamba Tanzania kuna vipaji. Tanzania kuna vipaji vinavyopaswa kufadhiliwa, kuendelezwa, kusimamiwa, kukuzwa na kusimamiwa ili viweze kuzaa matunda hivyo vipaji. Naona. La mwisho, lengo la mwisho la kubuni mchezo huu ni kuialika jamii ya kimataifa, watalii mbalimbali, wafadhili mbalimbali kuufadhili mchezo huu, kualika makampuni mbalimbali watangaze bidhaa zao, kualika wamiliki wa makampuni na viwanda na taasisi mbalimbali, NGOs, waweze kutangaza bidhaa zao, waweze kutangaza shughuli zao kupitia mchezo huu wa pakua pakua. Kirefu chake pasa, kadiria, upime na uachie na achia. Ndio maana ya pakua pakua. Manake pasa, kadiria, upime, achia. Kwa sasa tunatumia mpira wa volleyball, mpira ambao sio mpira wake maalum, kwa sababu huu mchezo una mpira wake maalum, una jenzi maalum, na kiwanja tunacho kimoja mpaka sasa. Tuna kiwanja hapa kipo Ilima Sekondari, nacho nimebuni sheria, nimebuni na kila kitu. Kuna mwongozo maalum kwa ajili ya ufundishaji wa kukochi. Kwa hiyo yote anayetaka kukochi huu mchezo sharti anapaswa tuwasiliane. Kwa hiyo lengo kubwa kualika watalii, kualika wageni mbalimbali, jamii za kimataifa waje nchini Tanzania, tushirikiane, waje tu socialize kupitia mchezo huu wa pakua pakua. Nawaalika viongozi wa chama na serikali, wa vyama na serikali, kuona namna gani wanaweza wakaubrandi huu mchezo, kwa sababu mimi peke yangu siwezi. Mimi nimekuja na wazo, nahitaji watu ili wazo langu liweze kuleta kuwa na tija kwa kila mtu, liweze kujulikana, liweze kufahamika na kusambaa kwenye mitandao ya kijamii na kwingineko kote duniani. Kwa hiyo nawaalika wafadhili mbalimbali na wadau mbalimbali wa michezo, wauangalie huu mchezo kwa jicho la tatu, waufadhili kokote waliko. Nia yangu mchezo huu kuona kwamba unaleta maendeleo, unaleta tija kwa Watanzania na jamii nyingine ya kimataifa kokote kule iliko. Wananufaika kupitia mchezo huu, kwa sababu naamini kwamba Tanzania tunaweza, Tanzania tunaweza. Kama sisi tunajifunza mpira uliobuniwa na wazungu, michezo iliyobuniwa na wazungu, basi ifikie kipindi wazungu tuwakaribishe nao wajifunze mchezo tuliobuni wa Tanzania, mchezo niliobuni mimi Mtanzania. Kwa hiyo kwa mawasiliano zaidi, ukiangalia vizuri, utakapoangalia hiyo clip ya huo mchezo chini, kuna mawasiliano yangu, kuna mawasiliano yangu. Kuna yote anataka kuchangia pengine jenzi, anataka kuchangia pengine mpira, anataka kuchangia pengine, anataka kujifunza jinsi ya kukochi huu mchezo, yani kwa vyovyote vile, kwa mawasiliano yangu yako hapo chini. Nimetoa namba zangu za Halotel, lakini pia nimetoa namba zangu za Tigo. Naam, karibuni sana.
Karibuni sana tucheze pakua pakua, mchezo mpya kabisa, mchezo mpya kabisa wenye asili ya Tanzania uliosheheni tamaduni na desturi za Kitanzania. Asante sana.